Yake Humphrey James Ogachi Mazembe sasa anaipata Derrick Otieno Omondi kwake Brian Michira, nafasi mfungwa chagui gereza, unapopangwa ndipo unapoenda. Alipangiwa Vietnam, ndipo kwenye balai wanapata uongozi Shabana Tore Bobe. Wameitafuta kipindi cha kwanza, alikuwa amepoa, ni silaha zilikuwa zimefichwa. Ilikuwa pasi ya James Ogachi Mazembe kwake Derrick Otieno, Brian Michira Migiro akailoop tu kwenye kamba kule, alitaka kuisukumiza ndani Austin Musa Odongo, lakini Tara anaambia mpira ulikuwa umekwenda kwenye kamba. Mali ni yake Brian Michira Migiro, anaongoza katika ardhi yake ya nyumbani. Inaanza tena kwa haraka, Stephen Bwire Mbulere anazunguka nyuma yake Zakayo Kigan, Humphrey Aroko cheza naye Stephen Bwire Mbulere, Humphrey Aroko Mundi anaitaka Razel, anamwekea tena, imesomwa ya kwanza. Razel bado, Razel Nicholas Onyango Razel, super substitution amenyanyuka. William Muluya, Youngster amerudisha mchezoni. Kinda kwenye kikosi cha leo anaendelea alipoachia kakake Andreas Sensational Odhiambo. Sasa anarudi mchezoni Nicholas Onyango Russell, na amevalishwa utepe unahodha kwa heshima. TJM kwa mara nyingine leo pia anaikosa clean sheet, anaambiwa vaa vaa baba. Wakati alipoa pasi ya kwanza ikasomwa, akapasua katikati katikati ya mawimbi pale, akauficha mwisho kule. TJM had no chance. Angeufuata vipi Nicholas Onyango Russell? Goli lake la kwanza msimu huu, anarudisha mchezoni Bangurians. Mambo yake Andreas Odhiambo ndiyo kakake mdogo anachokifanya. Mizani imebalance, nafasi nyingine, goal! McVivan Kesa katika ardhi ngumu zaidi anaweka heshima. Hapa ni mpigo, mpigo wa pap pap, sauti zinasikika akilia. Yale yale ya jana anajirudia leo. Another comeback has been done yet. Safari ya Pamba sio machero tena, safari ya Pamba ni rero. Walipoanza mpira tu pale pale, mwalimu Marco Kola amewabebesha wachezaji wa Shabana mzigo mzito. McVivan Kesa, walipoanza mpira pale pale kwenye mshono ndipo walipopigiwa tena. Daktari atashona tena ama anasema sasa imeisha.
Ni kitu gani ambacho hakijafanya kazi? Unafungwa magoli mawili chini ya dakika 5.
Yeah, naweza sema football sometimes ni players. So ukiangalia kama hiyo bao tumefungwa, I think that player inafaa ajiite mkutano. This is the second time anafanya kitu kama hiyo. Tuliona, we thought for us, ukiangalia technical tactically tulikuwa tumeiplan, but ukiangalia the mistake amefanya, siwezi sema hata ni schoolboy mistake. That is a top flight football, you can't do such mistake. So results ya leo, I don't put results kwa players ama kwa shoulder ya coach. Na take responsibility, but the defender has to take a lot of responsibility on that. So he has to explain why with the span of us seconds tuna concede bao, tunawapatia bao. So naweza sema he needs to step up, he needs to rectify, lazima ajiangalie, ajiulize mkutano. Then naweza sema mpira pia Mpira pia, the moment unatoa mpira kwa mguu unatoa kwa mdomo, inakuwa ngumu. So it's shameful the team, it's shameful for us, it's shameful to the player. He needs to step up, he needs to understand this top flight football. Tulikuwa kwa race, tumeteleza. Sasa angalia tena tunarudi tena kwa another nini, tunaenda kucheza game ya away, itakuwa ngumu. So naweza sema tutajirebuild to come up stronger.
Labda coach, pia kwenye safu yako ya kushambulia haikuwa nzuri leo, na unaweza ukajutia kufanya rotation kwenye kikosi au ni vitu ambavyo ulikuwa unavipanga ni vile ambavyo havijaenda vizuri leo?
Yeah, naweza sema tuko tunafanya rotation. Ukiangalia players pia kuna vile wamechoka. Dizo amecome in from an injury, hajakuwa that nini, so imekuwa ni rotation. Game tumecheza vizuri mpaka hizo dakika tumeconcede bao. Ukiona tumeconcede bao 2 na sekunde 1, imekuwa tu ni mental. So unaweza sema the player, especially hiyo bao ya pili, I think he has to explain.
Coach, next game Nyanza Derby.
We will work on that.
All the best.
Handle vile na come.
Coach, ni kupe kongole kwa alama tatu muhimu, lakini rekodi yako nzuri dhidi ya Shabana inaendelea. Zungumzia mechi ya leo, coach.
Nafikiria kwa wachezaji hata baada ya kwenda bao moja chini, hata tumefungwa zile dakika ambazo hazifai, kwa maana kipindi cha pili chini ya dakika 5 tulikuwa tushafungwa bao. Nafikiria utulivu wao, na saa zingine pia labda ni vyema tukisema kazi ambayo wale ambao waliingia kumalizia wakina Razel na Mark wamefanya kazi njema. So
Pale pale coach, umezungumzia wale ambao waliingia, wachezaji wawili wanatoka kwenye kiti wanakufungia magoli mawili. Ni kitu ambacho ulikuwa umekipanga au ni mbinu zako zimetiki leo, coach?
Nafikiria kwa mazoezi wanafanya vyema. Tuna imani pia kwa wale ambao hawajapata mabao kama wakina Majak, kuna wakati utafika labda utafunguka. So nimempatia mechi zaidi ya 7 ama 10, lakini na imani kwamba itakuja. So kwa wale ambao wameingia ni kitu ambao wamekuwa wakifanya kwa mazoezi, nafikiri wamekuwa wakifanya vyema. So ni vyema pia Mark akipata bao lake la tatu la msimu huu.
Mzungumzie mtoto mdogo Razer, ameingia na kuonyesha mchezo ambao ni kama uzoefu wa kimataifa kabisa. Huwezi ukasema ni kijana mdogo kabisa. Je, unamzungumzaje kwenye dakika ambazo umempa leo?
Ningependa labda kwa kimombo tuseme apate ile confidence, kwa maana ana talanta yake nayo ipo inaonekana. He's very talented, lakini anahitaji confidence. Na ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Kenyatta University alikuwa na assist 4 kwa Aroko. So natarajia labda ni bao lake la kwanza kwa Premier League. Ana mengi mema ambayo atakuja baadaye.